Katikati ya jiji la Mwanza, mpango wa kuhamasisha wananchi na wakazi wa jiji la Mwanza unazinduliwa huku wananchi wa jiji hili wakitoa maoni yao juu ya upatikanaji wa huduma hizi za bima kwa wananchi.
Sababu hizi kampeni hapa sasa hivi zinafanyika mjini, lakini vijijini bado hawajapata hizi kampeni. So mimi nilikuwa naonelea napendekeza hizi kampeni zipenetrate vijijini ili wale wahusika waweze kupata hiyo huduma.
Maana bima sasa hivi ambayo inatiliwa mkazo sana sana na serikali ni bima ya afya. Hizi bima zingine serikali imejisahau.
Akizungumzia kuhusu mpango huo, meneja wa mawasiliano na masoko Karim Meshak anaeleza takwimu zisizoridhisha za watu waliojiunga kupata bima, hivyo elimu inahitajika ikiwa ni pamoja na kubadilisha mtazamo.
Market penetration ya soko la bima iko 1.68%, na mpango wa TIRA kwa Tanzania ni kutegemea kufikia 50% ya watumiaji wa bima hapa nchini, kwa sababu bima ni jambo la msingi. Bima inajikinga mwananchi au mtu dhidi ya majanga mbalimbali.
Wito unatolewa kupitia mpango huu unaotajwa kutoa hamasa kwa wananchi wa kada mbalimbali, hivyo kuweka bima mali zao na kuepuka hasara zitakazojitokeza.
Sasa hii elimu Watanzania wengi hawana. Unatumia nguvu nyingi kujenga nyumba kwa miaka mingi kwa gharama kubwa, lakini haijalindwa.
Naona kuna wavuvi wengi wanamiliki boti lakini hazina bima. Ni kitu cha ajabu, pikipiki ya milioni 2.5 inakatiwa bima, boti yenye injini ya milioni 5, milioni 6 haina bima.
Kwa kuamua kuzindua kampeni hii kubwa katika kanda ya Ziwa, ili ndugu zangu wote walio kanda ya Ziwa, hasa wavuvi ambao wanatumia vyombo mbalimbali ambavyo vinahitaji kupatiwa bima ili wanapopata majanga basi waweze kupata compensation.
Kwa mujibu wa waratibu wa kampeni hii ambayo inafanyika nchi nzima, inatajwa kuleta mabadiliko ya kimtazamo juu ya faida za kuwa na bima katika mali mbalimbali.